Kwa majina naitwa Joseph Mwasote almaarufu China wa China, makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa na mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimesimama mbele yenu leo tarehe 21 kuwashukuru wana Mbeya, kuwashukuru wa Tanzania, kuwashukuru wote ambao walitoka kwenye majimbo 6 yanayounda mkoa wa Mbeya, kuwashukuru viongozi wa Iringa wote kuanzia ngazi ya mkoa mpaka kwenye misingi, lakini kuwashukuru pia viongozi wa Njombe ambao pia walishiriki kwenye maandamano haya, lakini kuwashukuru pia viongozi na wanachama na taasisi zingine zote ambazo zilitoka Iringa, Njombe pamoja na Songwe na Rukwa, walikuja kwa ajili ya kuhakikisha wanafika kwenye maandamano haya kufikisha ujumbe huo. Kwa hiyo shukrani zangu zingine nianze kuwashukuru viongozi wa ngazi ya matawi kwa maana ya Mbeya mjini na viongozi wote wa wilaya, viongozi wote wa kata 36 walioshiriki kwa ukaribu toka tunaanza maandalizi haya wiki mbili, hatimaye jana tukatimiza mambo haya. Kwa hiyo katika viongozi hawa kulikuwa na makundi mbalimbali, kulikuwa na kundi la BAWACHA, kuna kundi la BAZECHA wazee, kulikuwa na vijana. Hawa wote kwa siku ya leo nina furaha sana. Nimeona nitumie fursa hii kuwashukuru ili walau kwa niaba ya chama mkoa wa Mbeya nisiwe na jambo lingine ambalo naweza nikalisema zaidi ya kusema asante sana, kwa sababu sina cha kuwapa, lakini wamefanya kazi. Sisi kama viongozi wa mkoa wa Mbeya kipekee wametufariji sana viongozi hawa. Lakini pia niwashukuru waandamanaji, wapo waliokuja moja kwa moja, wapo ambao hawakufika kwa sababu, lakini wapo ambao walishindwa kufika kwa sababu waliumwa, wengine wana matatizo mbalimbali. Tunatambua uwepo wao kwa sababu ujumbe za jana zilibebwa na watu hawa ambao walishiriki, lakini huko wanakotoka walitoka wakiwa ni wamoja, japo hawakufika hapa, lakini naamini mabango ya jana yanaashiria kwamba makundi mbalimbali yalikutana jana, kwa sababu ujumbe wa jana ulibeba masuala ya kilimo, ulibeba masuala ya afya, ulibeba masuala ya biashara, ulibeba masuala ya tozo. Kulikuwa na jumbe mbalimbali ambazo rais jana zilimfikia, na dunia pia ilijua kwamba Tanzania kuna matatizo mengi ambayo tulikuwa tunahitimisha baada ya ziara zetu jana. Ilikuwa kuhitimisha ni uwanja wa Ruanda Nzobo, lakini kabla ya mvua haijaribu mkutano ule, watu waliotoka na mwenyekiti Mbarizi kwenye kilomita 19 Kasolo walikuwa na mabango yenye jumbe za kutosha. Naamini rais amepata habari ya Mbeya. Lakini waliotoka Uyole wakiongozana na Tundu Lissu nao walikuwa na jumbe mbalimbali. Kulikuwa na wakulima, kulikuwa na wafanyabiashara, kulikuwa na makundi mbalimbali, na wao pia wakiongozana na maaskofu na taasisi zingine. Naamini vyombo vyenu watu wa habari jana mlihabarisha. Niwashukuru sana pia kwa sababu lengo ilikuwa ni habari za hawa watu kwa makundi mbalimbali yaweze kufika kwenye ofisi ya rais. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini shukrani hizi haziishii hapo, kwa sababu viongozi hao wa mikoa walioshiriki, lakini waandaaji pia ambao waliandaa maandamano haya ni viongozi wa kanda ya Nyasa. Kwa hiyo nimshukuru mwenyekiti wangu Peter Msigwa, mwenyekiti wa kanda kwa Makambugi, katibu, lakini pamoja na viongozi waandamizi nikiwemo mwenyewe kama makamu nikishiriki kwenye vikao hivyo. Nawashukuru sana kwa namna ambavyo walikuwepo Mbeya na wakafanya kazi hii kuhakikisha tunakamilisha mambo haya. Siwezi kuwa na neno zuri la kulisema zaidi ya kusema asanteni sana viongozi wangu, na mpaka wanaondoka hapa, wengine wanakwenda Arusha sasa kwenye maandamano haya, ninawashukuru sana. Lakini shukrani hizi pia nizipeleke moja kwa moja kwa mwenyekiti taifa na timu yake yote.
Kamati kuu kama mlivyoiona, kuanzia Mnyika alikuwa hapa na timu yake yote, secretariat yote ilikuwa hapa, na wengine ambao walitoka makao makuu kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili tunalifanya kwa pamoja. Na namshukuru mwenyekiti kwa kuongoza maandamano haya kwa njia ambayo ninaamini kabisa jana mpaka hivi ninavyoongea hakuna mtoto alipotea, hakuna kijana yoyote aliyeleta fujo, japo nitazungumza baadaye kwenye changamoto haya ambayo tumeyapitia, lakini mpaka hivi ninavyoongea maandamano haya wala sio sisimizi. Hakuna mtu tumepata ripoti ya kuumia, na kama kuna jambo la namna hiyo basi litakuwa limejitokeza, lakini hatujalipata mpaka sasa hivi kwenye ofisi ya Chadema. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru sana Watanzania, tunashukuru sana. Kabla sijaingia kwenye swala la ulinzi, niombe pia nitoe shukrani zangu kwa taasisi mbalimbali. Jana tuliona watu walifika wa aina mbalimbali na wao walikuwa na jumbe zao, lakini pia nitoe shukrani ya wenzetu wanaoishi nje, waliwakilishwa na Mwambukusi, lakini waliwakilisha pia na Dr. Slaa. Hawa wao wanajulikana kwa sauti ya umma, sauti ya Watanzania, ambayo nayo pia ni harakati. Harakati zao ni kuhakikisha tunapata katiba mpya, kwa sababu maandamano haya yalibeba mambo hayo kwamba tunahitaji katiba mpya, tunahitaji tume huru, lakini kwa sababu wameshapitisha miswada ambayo ni mibovu, lakini tunamwambia rais kwamba asisaini miswada hii kwa sababu haitamsaidia huko mbeleni tunakoenda. Kwa hiyo lengo ni kwamba tunamtumia ujumbe kwa njia ya maandamano. Kama hatasikia hizi jumbe zilizolalamikiwa, maana yake asubiri maandamano ya moto. Haya ni maandamano ya amani, ni maandamano baridi yanayojaribu kupeleka jumbe za kusema hiki hatutaki, hiki hatutaki, hiki hatutaki. Mengine yanazungumzia mikoa, mengine yanazungumzia jumbe zingine zililenga rais mwenyewe, zingine zililenga kwenye wakuu wa wilaya, zingine idara nyingine za afya. Sasa ipo siku watu hawa ambao leo wametuma ujumbe huu, kama wenye kuambiwa hawatasikia, maanake ipo siku yatakuja maandamano ya moto ambayo hayo hayatasubiri, yatakufuata wewe mwenyewe unayeharibu. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwamba wasipuuze haya maandamano, wasipuuze malalamiko ya wananchi. Mwisho wa siku yatakayotokea, hamna mtu atatoka kuchukua fomu ya kugombea, kwa sababu hii ni ishara kwamba watu wamechoka. Lakini pia nitoe shukrani zangu za mwisho kwa viongozi wa dini, niliwaona pale, lakini niweze kuwatamka baadhi ambao niliwaona na Dr. Kimondo, lakini nilimuona mwana mapinduzi Max, anaitwa Max mwana mapinduzi. Nimemuona Dar es Salaam, nimemuona Mwanza, na jana alikuwepo hapa nadhani anakwenda na Arusha. Ni mfano wa kuigwa kwa wachungaji wengine na maaskofu wengine katika kudai harakati hizi. Ni mategemeo yangu kwamba ametoa somo kwa watu wengine na wataendelea kujitokeza. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Mbeya tunatoa shukrani zetu sana kwao, na Mungu awabariki, waendelee na jitihada hizo katika kupigania haki ya nchi hii. Lakini jambo la mwisho kwenye shukurani, nianze na jeshi la polisi, nimalizie na jeshi la polisi ambalo linaongozwa na kaka yangu RPC. Kipekee nimshukuru sana toka tulianza tulipopeleka barua yetu ya taarifa ya maandamano na tukakubaliana baadhi ya mambo, akatuita tukakaa ofisini tukazungumza, tukaambizana. Yapo mambo huenda ambayo wakati tumezungumza jana hayakufanyika, nadhani ni mambo ya kawaida, lakini tutakutana tena, tutafanya tathmini naye ili tuone ni wapi hatukwenda sawa, ili siku nyingine isije kajirudia. Lakini mimi kipekee kama mwenyekiti wa mkoa namshukuru sana, aliimarisha ulinzi na tumefika salama kila eneo, na japo kuna maeneo yalileta dosari ambayo kwa kweli haikuwa ni tatizo kwake, ni tatizo la wenzetu ambao walikuwa wanajaribu kutengeneza mikakati ya kuhakikisha tunakwama zoezi hili, lakini namshukuru sana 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 RPC. Kwa hiyo shukrani hizi naomba tu ziende kama zilivyo kwake, kwa sababu hatutasita kusema ukweli pale ambapo tunaamini mambo yalienda sawa sawa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kipekee kwenye shukurani niishie hapo, kwa maana kwamba ukweli maandamano ya jana kwa mkoa wa Mbeya Yalikuwa ni kujibu maandamano ya Mwanza, na mimi nategemea maandamano haya yatajibiwa na Arusha. Tulianza na Dar es Salaam, wanaofuatilia wanaona Dar es Salaam ikajibiwa na Mwanza, wanaoona wakaona, na wenzetu walioko serikalini wakaona kwamba matatizo haya tuliona Dar es Salaam kwamba ni watu wachache wanalalamika, Mwanza wamelalamika zaidi. Lakini leo wanazungumza tarehe 20 ya Mbeya ambayo ilionyesha kuna matatizo zaidi ya Mwanza. Ninategemea Arusha itakuonyesha zaidi ya Mbeya. Sasa kwa upande wa serikali wajiulize, kwa upande wa serikali wakae mguu sawa, kwa sababu moja kwa moja kama hali itaendelea namna hii wakae kutupisha ofisini, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja kumwogopa mtu, kwa sababu huyu leo Biteko anayeshinda Mbeya anakatisha, siku ya uchaguzi atakuwa kwenye jimbo lake, watu wataandamana kwenda nyumbani kwake, fomu itakuwa chungu. Leo wanatumia mamlaka vibaya kwenye ofisi, lakini maandamano hayo wanayaona, ipo siku hayatakwenda barabarani, yatakwenda nyumbani kwake. Kwa kila mmoja anayejiona yuko kwenye mfumo, muda ukifika uchaguzi atarudi kukaa na wananchi, atatokea huku kwenye mtaa, watu watakuja nyumbani kwake huko huko. Kwa hatutaki tufike huko, wayasikilize haya ambayo yametumwa na watu. Kwa hiyo mimi nianze na changamoto. Pamoja na hayo yote ambayo nimeyasema, yapo maeneo ndayagusa na naomba muyafikishe kama yalivyo. Jambo la kwanza ni washukuru baadhi ya madereva wanaoendesha bodaboda. Ilipofika saa 6, saa 5 usiku ya tarehe 20 na ya tarehe 19, kuna message ambayo ilisambazwa na mtu anajiita mwenyekiti wa bajaji na wa bodaboda usafiri na bajaji. Huyu bwana alisambaza message ya vitisho, alialika mkutano wa dharura kwenda Mkapa na akatoa sababu zake za msingi ambazo aliziweka, aliziona zina maana. Na bahati nzuri baadhi ya wamiliki wa bodaboda hizo na bajaji ndio wanachadema na wengine ni viongozi. Walitueleza tukiwa humu kwamba kuna hujuma inafanywa, pamoja kwamba umetupatia bendera ili tuende kugawa kwenye vijiwe vyetu ili washiriki kwenye maandamano, lakini cha ajabu kwa kutumia viongozi wetu wa serikali wa mkoa wa Mbeya wamelazimisha sisi wote tuingie kwenye kikao. Tumepewa kwa mara ya kwanza ukumbi wa Mkapa bure bila kulipiwa, ili mradi tu wote wahakikishe wako pale ndani, kusiwepo na mtu yoyote ambaye yuko barabarani ili akashiriki maandamano ya Chadema tarehe 20. Lakini walienda mbali, waliuliza kwamba kama tutashiriki namna gani tukipewa kesi mnatusaidia Chadema. Nilizungumza jana kwamba ikitokea mtu yoyote amesingiziwa kesi ni kwa sababu mkurugenzi na watu wake waliomtuma wametengeneza kesi ya kutaka kusababisha biashara yake isiende, tutasimama imara naye. Na anarudia kupitia chombo hiki, yoyote ambaye atapata tatizo linalohusiana na maandamano, aidha ulipandisha bendera, ulionekana uko na sisi, naomba ufike ofisi ya Chadema mkoa, ofisi ya kanda, utatukuta, tutasaidiana. Kama ni mambo ya kisheria, basi tunao watu wa sheria watashughulikia jambo hili. Lakini jambo hili liliinjiniwa na ugeni wa unaibu waziri ili kuferisha maandamano yetu. Na hili naomba niwe wazi kabisa, kwa sababu bahati nzuri madereva na viongozi wanao wa daladala wao waligoma kwenda kwenye kikao hicho, na walipokubali, waliokubali ni wabajaji pamoja na bodaboda. Jioni wanapozungumza wanasema, mwenyekiti, tuliamua kwenda kule, lakini tuliyoyakuta kule ni ajabu, ni kunywa chai. Ninaposema kwamba imeandaliwa na naibu waziri kwenye ziara yake jana, pia alihakikisha wanavyuo wote wanakutana sehemu moja kikao ili wasishiriki kwenye maandamano hayo. Na baadhi ya walimu wamerusha message iko humu, wakasema bwana, tumeambiwa tuwaite wanavyuo wote, tutakwenda kukaa kikao pamoja na wageni waliotoka Ikulu kwa ajili ya kuweka mambo ambayo wanaamini wao yalikuwa ya maendeleo kwenye mkoa wa Mbeya. Lakini waliofika kule wanasema Ilikuwa ni kunywa chai, ni kula chakula na maneno ambayo alikuwa anazungumza hayana maana yoyote, lakini maana yao ni kwamba wapunguze gepu kubwa ili watu wasionekane kwenye maandamano. Sasa hizi nyama nilizosema ilikuwa boda boda zisije, bajaji zisije, daladala zisiwepo. Hoja yao ya msingi ni kwamba mkiacha hivi vinatembea vitasafirisha wananchi, watakwenda uwanja wa Ruanda Nzovwe kuwasubiri hawa viongozi. Kwa hiyo ili watu wasisafiri kwenda kule ni kuhakikisha hivi vitu ambavyo vinasafiri visiwepo barabarani. Lakini Mungu mwema, ujumbe umefika. Chadema sio mpango wa mtu wala sio mpango wa mkurugenzi, na hamna mtu anaweza kaiua. Chadema ni mpango wa Mungu. Kilichotokea jana, ujumbe wameupata. Kwa hiyo hii ni changamoto mojawapo ambayo jana walitaka kuhujumu maandamano yetu. Lakini pamoja na hivyo, kitendo cha naibu waziri akijua kabisa kwamba tarehe 20 wananchi wa Mbeya wanataka kufikisha ujumbe kwa ofisi ya rais, na yeye anatoka ofisi ya waziri mkuu, anamsaidia rais kuhakikisha anapata taarifa za msingi zinazohusiana na wananchi wanataka nini, lakini amepuuza, aliamua kuingiza ruti kwenye msafara wa kwetu. Sasa nilizungumza asubuhi kwamba jambo alilofanya sio jema, lakini anaporudi alikutana na kila ambacho nilikuwa nakisema kwamba hiki alichofanya kinaonyesha sio kiongozi aliyekuwa na busara. Angekuwa ni kiongozi mwenye busara asingefanya kile alichofanya jana. Lakini namshukuru Mungu, pamoja na mikakati yake bado ujumbe tumeutuma kwa serikali, na mimi naendelea kuwaambia kwamba wajifunze kila siku wanapofanya mambo yao. Mungu hanaga subira. Mungu huwa anacheza na mtu anayetania watu, na ipo siku yawezekana anayoyafanya wasije wakayafikia, kwa sababu Mungu huwa anaamua katikati unapotenda, unapambana na wenzio. Kwa hiyo ziara ya hii ya naibu waziri Biteko ilikuwa ni moja pia itaka kudhoofisha maandamano haya ambayo yalikuwa yamepangwa kitaifa, akijua viongozi wa kitaifa wanakuja hapa. Level ya mwenyekiti wetu taifa ni level ya waziri mkuu. Hakupaswa kufanya haya mambo kabisa, lakini kwa sababu aliamua kufanya, ujumbe umeshafika. Lakini kuna jambo lingine ambalo lilikuwa ni hatari sana, na ili waandishi wa habari niwaambie, lakini pia niwaambie hawa wanaojiita Green Guard, hili kundi ambalo linajaribu kufanya kutaka kuendelea kupambana kwa mfumo wa Magufuli. Sasa hivi hatutakubali tufanyiwa nyuma. Kulikuwa na kundi la baadhi ya vijana wa UVCCM, na wanajua ni Green Guard, walikuwa mtaa wa Shewa, kata ya Mwakibete. Tumeenda kupambana nao, na lengo lao kubwa walijipanga toka wamemaliza kikao chao Tukuyu kwenye kambi yao, walikuwa wanataka waje washushe bendera. Na hili naomba nilizungumze, wana Mbeya wajue, tulikuwa na bendera za kutosha sana. Hatukupandisha tarehe 18, hatukupandisha tarehe 19 kwa sababu hiyo. Mnanielewa vizuri? Hatukupandisha kwa sababu hiyo. Lakini pia tuliona tupandisha asubuhi ili mradi tu wasifanye hiki wanachotaka kukifanya. Lakini walipanga kuharibu pia mikutano yetu, kuingilia ili kuleta vurugu. Kundi la kwanza lilikuwa limekaa kule juu. Ukiacha kung'oa bendera, lilikuwepo kundi la kwanza lilikuwa yole ya juu. Wakajificha pale, vijana wetu wakagundua na wakaondoa. Lakini kundi la pili, la tatu lilikuwa liko Sai hapa kwenye shule ya Uwata. Na wao lengo lao waingie kwenye mstari waweze kupenyeza. Kwa hiyo yote haya yalikuwa yanafanywa, lakini yakiwa chini ya ofisi ya mkurugenzi, na alikuwa anaratibu mambo haya kwa sababu ya timu ambayo ilikuwa imekuja kutoka makao makuu ili kuhakikisha kuvuruga maandamano haya. Kwa mimi nawashukuru sana wenzetu waliotusaidia kutupa taarifa kwa ajili ya kuhakikisha tunafanikisha jambo hili, na Mungu hatimaye amelitenda. Na natoa shukrani zangu za dhati kwa mtu yoyote aliyeweza kutoa ushauri, lakini aliyetoa taarifa kuhakikisha tunafanikisha jambo hili. Ninaamini Mungu ni mwema, tumeanza vizuri na tumeenda vizuri. Ninamshukuru Mungu kwa viongozi wangu wote wako salama, na mpaka hivi ninavyozungumza Hatuna kiongozi yoyote ambaye ana tatizo lolote na hakuna mahala ambako tumeripotiwa kwamba hata sisimizi alikufa. Kwa hiyo ninaamini tumeenda salama. Nitoe shukrani zangu sana kwa waandishi wa habari. Jana wamejitahidi pamoja na kuja huyo waziri, naibu waziri mkuu kwa lengo la kutaka vyombo hivi vyote vihamie kwake, akiwa na ziara ya kutaka kusema anaenda kufungua miradi huko na mambo mengine, lakini tunashuhudia vyombo vya habari vilishiriki kwa ukaribu. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru sana na Mungu awabariki, muendelee kufanya kazi ya Mungu na asanteni sana.